One. Are you Kenyan or Tanzanian?
I'm Tanzanian.
You're Tanzanian.
Yeah.
Mara yako ya kwanza Kenya?
Ndio.
Unapataje wa Kenya? Si ni watu wazuri ama ni wasumbufu?
Wakarimu sana, wasumbufu pia.
Au usidanganye. Ah, pipi unadanganya. Ah, tunajijua.
No, wengi nilokutana nao wakarimu kweli. Yeah.
Good people.
Yeah.
Ah, when did you start singing?
Nimeanza toka mdogo lakini officially nikiwa na miaka 14.
Miaka 14.
Yeah.
Oh, how old are you right now?
I'm 16.
16.
Yes.
16 ushakuwa star. Hausikii kama inaku confuse?
Hapana, kwa sababu ni ndoto yangu.
Eh.
Yeah.
Na kuimba kwako kulikuwa either ni mama ama ni baba, nani kwenye familia ambaye ako na influence kuimba?
Ni mimi tu.
Au wengine waimbi?
Yeah, waimbi.
Au
Ni mimi tu.
ni wewe tu. Are you the first born?
Yeah, mi ni first born.
Familia wangapi?
Wanne.
Wanne. Kwa hivyo huyo mmoja kwa mwaka wa mwisho kwa mwaka mmoja ama industry ya Kenya na Tanzania kuna tofauti yote ambayo umeiona?
Yeah, tofauti ipo. Huku kwenu hakuna competition sana kama kwetu.
Ah, na vile huku Bien na Steve Simple Boy wanapelekana sana. Bien na Steve Simple Boy wako mbioni sana.
No, hakuna competition kubwa kama tulivyo sisi Tanzania.
Nani unamsikiza hapa sana?
Mi nasikiliza wote.
Kila mtu.
Kila mtu.
Artist wako favorite Mkenya mgani?
Wote.
Ah, umemsikiza Akothee?
Yeah. Akothee.
We huyo ndio sasa. Huyo toa Zuchu, toa Nandy, hata toa wewe. Huyo ni mnoma, huyo ni mama yao. Huyo anatoa ngoma moja in 10 years.
Oh.
Huyo ndio schedule yake. Ndio muangalia Akothee.
Inabidi nikamwangalie.
Tafadhali.
Yeah.
Lakini huko nani ambaye unamsikiza sana?
Wapi Tanzania?
Nyumbani.
Wote, mi nasikiliza wote kwa sababu mi bado mdogo nahitaji kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo siwezi kuchagua kwamba namsikiliza sana huyu au huyu, nasikiliza wote kwa ajili ya kujifunza.
Na, lakini like, do you find our music to be too, kwa sababu sisi tuko na music, tuko na aina kadhaa. Nyinyi mko na bongo tu. Nyinyi huko tuko na gengetone, tuko na arbantone. Hizo umezisikiza?
Yeah, nimesikia.
Unaelewa Sheng?
Naelewa, sisi hatuna tu bongo. Mbona sisi pia tunachanganya sana.
Ah, sisi unajua sisi tunajua bongo tu.
Umesikiliza EP yangu?
AP sijasikiza. Hii ngoma ndo nimeisikiza.
Ipo tofauti, right? Yeah, kwa hiyo tunachanganya.
Ah, sasa mimi ni fan wa Mbosso sana.
Oh, Mbosso anaimba sana Bongo Flava, si ndio?
Mbosso ndio my favorite. Mambo ya mapenzi, mapenzi. Mimi napenda mapenzi sana. Diamond kidogo naona anaimba tabia mbaya sana.
Oh.
Ati yo. Hebu nikuulize, how did you meet Chief Godlove?
Chief tulikutana TikTok. Alikuwa na utaratibu wa kwamba ikifika saa 6 usiku anawapa nafasi watu kwamba mwenye shida yoyote, tatizo lolote anaweza aka request, nikampandisha nikasikiliza shida yake. Kwa hiyo katika watu ambao walikuwa na request na mimi nilikuwa mmoja wapo.
Wow.
Nilijaribu mara nyingi lakini kuna siku ndio ikawa bahati yangu, nikamuelezea shida yangu kwamba mimi nahitaji anisupport kwenye muziki. Akavutiwa na story yangu, so akaniambia kwamba nitakutafuta DM, nichukue namba yako then tuongee. Akanisaidia ndo mpaka leo.
Wow. So alikusaidia katika kuproduce muziki peke yake ama alikutake in kwenye label?
First time aliniahidi atanipa milioni 3. Milioni 3 ya Tanzania kwamba
Ah, milioni 3 Tanzania ngapi ya Kenya?
sijajua kwamba akinipa hiyo nifanye kazi then nimpelekee, endapo atazipenda atanisupport. Lakini baada ya kukutana naye siku, yani kama kesho yake, badala ya ile interview ya TikTok, baada ya kukutana naye alinikabidhi milioni 6 ya Tanzania kwamba nenda kafanya EP niletee.
We.
Then nikaenda nikafanya nikampelekea, so tukaendelea. Akasema kwamba sasa kutokana na maisha ambayo umepitia na kuchukua utakuwa kama binti yangu na nitakusupport kwenye muziki. Ndio jinsi ambavyo tulikutana.
Na nyumbani wanafeel aje? Sasa kwa sababu sasa unajua sasa status imepanda sasa. Umekuwa superstar.
Mamangu anajisikia vizuri sana, yani ni furaha kwenye familia.
Umelelewa na mama tu.
Yeah.
Wow. Yeye amesikiza muziki wako?
Amesikiliza, ni fan wangu mkubwa.
Ana feel aje?
Kwenye kibao, kwenye EP yenyewe gani ambayo your favorite, ile ambayo uliimba from?
Kwenye EP favorite kwa watu wengi ni Chakacha, lakini wimbo ambao niliuimba nikazungumzia maisha yangu unaitwa Sunrise.
Sunrise.
Yeah.
Na sasa wewe tukikusikiza sana tu, what do we expect in terms of an artist? Mambo ya mapenzi, mambo ya girl power, nini ambayo tunajua utakuwa unaimba sana? Where's your inspiration coming from?
Inspiration yangu mimi inatokana na jamii yenyewe. Kwa hiyo wanitegemee kwenye vingi, yani kwenye kila kitu, kwa sababu nina uwezo wa kuandika chochote. Yani inspiration yangu itatoka sana sana kwa mashabiki wangu.
Wow. I like. Shuleni masomo
Sisomi mimi.
ulishamaliza?
Hapana, niliishia njiani.
Uliacha njiani. Hautamani kurudi?
Hapana.
Ah. Kwa hivyo sasa wewe ni umesema wewe ni mziki mpaka kufa kupona. Till the end.
Yeah.
Ah, kwa hivyo utamani hata kupata shahada ama chochote?
Hapana.
Lakini ukiwa shuleni ulikuwa unapenda subject gani sana?
English.
Yeah, that's what I've realized, your English is very good. Unaongea kizungu kizuri sana compared kwa Mtanzania. Mr. Champagne alikuwa hapa wakati mwingine kizungu chake ilibidi nimsaidie sana. He was really struggling. No wonder alishindwa kupata Vera Sidika. He is struggling sana kwa sababu kizungu chake. Vile hata mimi mwenyewe aliniita DrOfweneke, nili struggle sana. Ni sababu tu ni rafiki yangu. Hata Sheta, aitwa Sheta Boy, eh?
Sheta.
Hata lakini Sheta anaongea kizungu kizuri. Hata Alikiba kizungu kizuri. Kwa hivyo si ukweli ya Watanzania wajui kuongea kizungu.
Issue ipo hivi kwamba kwetu sisi Tanzania, ili ujue Kiingereza lazima usome shule. Yaani sio kwamba watu utakutana nao mtaani wanaongea, hapana. Yaani ni mpaka iwe sehemu maalum ndio utakutana na mtu anaongea Kiingereza.
Umekipitia hicho darasa na umefundishwa kila kitu kuhusu kizungu.
Yeah.
Beautiful. Baada ya Kenya unaenda wapi kwingine sasa? Kusukuma muziki.
Nasubiri baba aseme.
Oh. Kwa hivyo baba akisema tunaingia Amerika.
Tuna move kwenda huku kwenda huku, namsikiza tu yeye.
Kuna collab zozote ambazo unapanga?
Kolabo bado. Bado hatuja.
Lakini kuna msanii yote mkubwa ambaye amekupigia akakwambia kazi nzuri, napenda muziki wako?
Sasa mimi niko under management, kwa hiyo siwezi kupokea simu ya mtu yoyote. Ina maana maybe ingekuwa management yangu hapo ungeiuliza, maybe kama kuna mtu ameshaipiga huko. Yeah, kwa mimi tu hakuna aliwahi kunipigia mimi then.
Lakini hata kwenye comment section kwenye Instagram, maybe Diamond umemwona pale amecomment, Nandy.
Hakuna. Hamna msanii yoyote aliokomea.
Lakini nani ungependa kukutana naye sasa hivi?
Ha? Hapo siwezi kujibu. Yoyote mimi kiukweli, kwa sababu nimekwambia umri wangu yani bado kuanza kuchagua iki iki. Mimi natakiwa nijifunze. Nikutane na vitu vingi nijifunze. Kwa hiyo mimi msanii yoyote ambaye atakuwa anataka kufanya kazi na mimi au nini, ni management tu akiongea nayo fresh.
Itakuwa ni sawa, si ndio?
Ndio.
Aya, kabla nikuachilie ndio sasa Mr. Champagne aingie. Ukiendelea kwenye kamera, nipatie message kwa mafans wako wa Kenya kwenye kamera hii.
Okay, nawapenda sana na asanteni sana kwa kunipokea vizuri. Asanteni sana kwa kunisupport na msiache kunisupport.
A nice one, nice one. So kabla tutoke Pipe, tupate hata moja muziki moja tena mwingine tusikize tufurahie. DJ Ian.